Naam, mtazamaji, huenda ni afueni kwa baadhi ya Wakenya hasa baada ya Wizara ya Kilimo kutangaza kwamba kuanzia hapo kesho mfuko wa pakiti mbili wa unga wa sima utakuwa ukiuzwa shilingi 90 badala ya shilingi 150 jinsi ambavyo imekuwa ikishuhudiwa katika baadhi ya maduka humo nchini. Ni afueni kwa baadhi wanaotabasamu, lakini pia mtazamaji, hawakosekani wanaouliza maswali. Je, unga umepatikana na kupakiwa haraka hivi kutoka wapi? Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi tukipata majibu kutoka kwa wizara husika, lakini bila shaka ni afueni, tusubiri kuona iwapo hilo litatekelezwa, mtazamaji. Lakini kuna mjadala mwingine ambao unaonekana kusahaulika tunapojadili swala hili la unga, ambao unahusiana na wale ambao wameathiriwa na mvua ambayo inaendelea kunyesha humu nchini. Je, mtazamaji, unafahamu kuwa kufikia sasa takriban Wakenya 26 wamefariki na wengine takriban 25,000 sasa hawana makao. Baadhi yao wanazurura kila mahali wakitafuta lishe. Je, serikali na hata kaunti yako mtazamaji imechangia vipi katika kuhakikisha kwamba wanakabiliana na athari zinazotokana na mvua? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti hii leo studioni, tukiwa naye Vincent Ndigila ambaye ni afisa au meneja anayesimamia kitengo cha kukabiliana na majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu, aweze kutueleza hali halisi iko vipi katika kaunti 13 ambazo zimeathiriwa. Karibu sana. Utakuwa ukitueleza mengi zaidi, tukipokea pia maoni ya Wakenya kuhusu mikakati ambayo inawekwa na serikali. Sijui kama kuna usaidizi wowote ambao mnapata kutoka kwa serikali.
Tunaendelea kushirikiana na serikali na mara kwa mara tunapata serikali inakuja inatoa msaada kwa upande wa chakula. Hiyo ni serikali kuu na pia serikali za kaunti. Alafu tunashirikiana pia kwa upande wa matibabu na upande mwingine kwa upande wa maji.
Naam, na tutakuwa tukiangazia mahitaji mengine ambayo yanahitajika na wale ambao wameathiriwa na mvua ambayo inazidi kunyesha katika maeneo yote nchini, kaunti 13 zikiwa zimeathiriwa kufikia sasa. Karibu mtazamaji, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Ni afueni kwa Wakenya baada ya serikali kupunguza bei ya unga wa sima. Jaji Mkuu David Maraga waambia wanasiasa wakome kuingiza siasa katika masuala ya mahakama. Na kwenye swala nyeti tunaangazia athari za majanga yanayotokana na mvua nchini. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Kwenye picha hizo mtazamaji, umeona wale wanaovuka barabara licha ya kufurika kwa barabara hizo. Pia tutakuwa tukiangazia, je, wakati ambapo kuna mvua kubwa, wakati ambapo kumefurika, nini ambacho unastahili kufanya na ni nini ambacho haustahili kukifanya? Je, kuna maeneo ambako pia kuna shuhudiwa radi. Je, nini ambacho unastahili kufanya wakati kuna radi, wakati wa mvua? Tutakuwa tukielimishwa katika sehemu yetu ya swala nyeti, na pia tunakushirikisha mtazamaji kwa kuuliza, je, kufikia sasa serikali au hata kaunti yako imefanya lolote, imeweka mikakati yoyote kukabili athari zinazosababishwa na mvua katika kaunti yako? Je, serikali imeweka mikakati yoyote kukabili athari zinazosababishwa na mvua katika kaunti yako? Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 bila malipo. Unaweza kuwasiliana nasi kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag jukwaa la KTN ili tuweze kupata kauli zako. Tutakuwa tukijadili hayo katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu. Mtazamaji, tuanze kwanza kwa kuangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Tutakuwa tukikuletea taarifa muda usiokuwa mrefu kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na Wizara ya Kilimo kuambatana na kushukishwa kwa bei ya unga wa mahindi kutoka shilingi 150 hadi shilingi 90. Lakini tuingie mahakamani ambapo mahakama ni idara huru na hakuna anayepaswa kuingilia majukumu yake. Haya ndio matamshi ya hivi punde zaidi kutoka kwa Jaji Mkuu David Maraga anayesema idara hiyo ina maafisa wenye tajriba na wanaoweza kuwajibika. Alikuwa akizungumza mapema leo wakati ambapo shinikizo zimekithiri kutoka kwa muungano wa upinzani NASA kuhusu namna matokeo ya urais yatakavyotangazwa.
The Honorable Lady Justice Philomena Mbete Mwilu, having been appointed member of the Judicial Service Commission, do swear that I will at all times obey, respect, uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially, and to the best of my knowledge and ability, discharge the trust, perform the functions and exercise the powers devolving upon me.
I want the public to understand that the judiciary is independent.
And will continue to be independent and discharge its duties as required by the Constitution. To this end, we would request that the politicians and other members of the public to let the judiciary do its work as it is required to do. And we don't want any statements that may suggest that we are being directed to do this or that. The judiciary is not going to decide any case on the basis of what anybody will say. The judiciary, the judges and the magistrates understand their role. They will decide cases on the facts and the law, on the basis of the facts presented before them and the law.
Mtazamaji, bado tukiwa mahakamani, lakini katika kisa ambacho labda huenda kikakuacha kwa mshangao ni kwamba sarakasi imeshuhudiwa katika mahakama ya Busia baada ya familia moja kulazimika kumlipia mahari marehemu ili wakubaliwe kuutoa mwili wa mwanao aliyefariki mapema mwaka huu. Kwenye kesi hiyo inayohusisha tamaduni na mila za jamii ya Abafofoyo, familia hiyo iliwasilisha kesi mahakamani kuizuia familia nyingine kutoka jamii ya Abahabi kuuzika mwili wa mwanao kwa muda sasa. Walisema mamake marehemu ambaye pia aliaga dunia hakulipiwa mahari. Ilimbidi hakimu mkuu George Wakahio kutoa uamuzi wake na kuipa familia ya marehemu idhini ya kuendelea na mipango ya mazishi.
Na kulingana na upande ule
According to the court's finding, that dowry of 4 bulls is adequate.
Ni definitely kesi ambayo ni mtoto, baba na mama waliseparate, na mama alikufa akazikwa kwao, na sasa mtoto akafuatilia. Na sisi kimila tulikuwa tunataka mtoto azikwe kwenye baba.
Hizi ng'ombe wameleta in the respect of Frida Apio, na Frida Apio ndiye amefanya wameleta hizi ng'ombe. Wakati Frida alikufa hawaka wako na la kufikiria eti ni ya matanga, ilikuwa matanga. Sasa ndio wanaona kwa mtoto, ikiwa wameleta hii mali yetu wameleta kwa mtoto, kwa Frida Apio, wakuje watoe kaburi ya Frida Apio wazike mtoto pamoja na mama yake, kama zimekuja kwa Frida Apio, na kama zimekuja kivingine, mimi sina vile naweza kuzika mtoto penye mamake yuko. Nilifikiria vile wameleta hizi ng'ombe kwa Frida Apio, wanakuja kuvumua kaburi yao ya Frida Apio wapeleke na wazike huko mtoto wao, kwa sababu yote ni mali yao.
Bila shaka tunaona
Of the bill, it defines terms used in a technical sense. What is the President's Awards? And this means self-development programs designed for young persons in Kenya in order to equip them with the positive life skills.
There are many, many other areas in the Constitution that are actually problematic, Mr. Speaker. And what we are doing, we are only responding to areas that bring in public issues and that are loud. For example, we are concerned with the issue of the gender rule because there is a lot of publicity around it and there is a lot of lobbying around it.
We are a human kind of two gender, the male and the female, and of the need, Mr. Speaker, to properly integrate our women's side of gender into national leadership, even as we think about the male side. Mr. Speaker, this House has been committed to passing the laws to implement the two-thirds gender principle. Mr. Speaker, let me say that our journey in seeing into place this bill has never been a lone walk.
Seneta wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi, ambaye pia anawania kiti cha ugavana kaunti hiyo, amesema chama cha Jubilee hakina uadui na wawaniaji waliokihama chama hicho na kutangaza kuwa wagombea huru kwenye uchaguzi mkuu. Kiraitu amesema nia yao ni kupambana na NASA kwenye uchaguzi mkuu. Akihutubu akiwa eneo la Kiengo, eneo la Igembe ya Kati, Kiraitu amesema rais atafanya kazi na wagombea wote huria wanaomuunga mkono kwenye kinyang'anyiro cha urais, kwani hana uadui nao. Ameongeza kwamba wamejikakamua vilivyo kupambana na NASA. Kauli hii iliungwa mkono na mwaniaji useneta kaunti ya Meru Mithika Linturi. Wamewaomba wapiga kura kudumisha amani kwenye uchaguzi mkuu.
Hata Wengine wa vyama vingine na wale wako independent ni ndugu zetu na dada zetu, na tuwakaribisha kwa siasa. Wale wanaelewa Kiingereza kidogo wanasema kuna political contradictions, na wale ambao tuna shida na wao ni NASA. Hao ndio tunasema we have antagonistic contradictions with NASA na wale wanawasupport. Lakini vyama hivi vingine yote sisi hatuna antagonistic contradictions. Contradictions yetu ni ile ya friendly match, vile ndugu na ndugu mwingine wanacheza mpira wakiwa pamoja.
Kwa hivyo wale wamesimama ama wanaomba kura na kama independent candidates, ndugu zangu, tunawaambia hatuna vita na nyinyi, sisi ni marafiki. Mtu ajitafutie riziki yake na mwananchi ajiamulie.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu hii leo ambapo Wakenya sasa wamepata afueni baada ya serikali kutangaza kushuka kwa bei ya unga wa sima. Kilo 2 za unga wa sima sasa zitauzwa kwa shilingi 90 kutoka shilingi 150 ambayo Wakenya wamekuwa wakinunua kwa muda sasa. Waziri wa Kilimo Willy Bett ametangaza kuwa unga huo utaanza kuuzwa madukani hapo kesho. Hata hivyo, Waziri Bett amewaonya wafanyabiashara dhidi ya kuficha mahindi wakisubiri kupanda tena kwa bidhaa hiyo muhimu.
To address the acute shortage of the high prices of other essential food items, the government has subsequently waived duty on importation of sugar and milk powder. These interventions will cumulatively reduce the prices of these basic food commodities. Now, to cushion the farmers further, the government has now entered into a subsidy program in partnership with the importers and millers who will now access maize at Kenya shillings 2,300 Kenya shillings per 90 kilogram bag. Consequently, the 2 kilogram packet of maize flour will retail at Kenya shillings 90 and 1 kilogram packet at Kenya shillings 47 shillings, starting to roll out from tomorrow.